Salamu sana mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunaitazama Biblia, na kwa kuwa tumekuwa tukiangalia matukio mbalimbali tukaishia kwa Yusufu. Leo nimeona ni vema tuanze kutazama mistari mbalimbali ya kukumbuka katika Biblia. Mistari mbalimbali ya kukumbuka katika Biblia, na ambayo mistari hiyo mara nyingi inatajwa na imekuwa msaada kwa maisha yetu sana. Haimaanishi hii mistari mingine haina msaada kwenye maisha yetu, lakini hii ninayotaka kutaja ndio ile ambayo hata wakati ukikurupushwa saa yoyote unaweza kuitaja. Ndio hiyo nataka tuitazame, na mingine labda ambayo pia nitaitaja, inawezekana pia huja huwa na muda wa kuikumbuka mara nyingi, basi ni vizuri uikumbuke wakati ninapoitaja. Tuanze mwanzoni mwa Biblia, mwanzoni kabisa mwa Biblia yetu. Tutaangalia mistari michache hapa. Mstari wa kwanza kabisa, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo maana yake kabla ya mambo yote Mungu alianza kuumba dunia hii tunayoishi, yani huu ulimwengu tunaoishi. Kabla ya mambo yote Mungu alianza na ulimwengu kwanza. Alipomaliza kuumba ulimwengu na jeshi lake lote, sura ya pili, ukiangalia sura ya pili hapa mstari wa kwanza, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Maana yake Mungu alianza kuumba ulimwengu na jeshi lake lote. Jeshi lake lote maana yake ni pamoja na malaika walioko mbinguni. Alipomaliza kuumba ulimwengu akawaumba na malaika. Ndipo baadaye sura ya pili sasa tunakuta inataja habari za kuumba kwa mwanadamu, tutaiona baadaye, lakini nataka tutazame mistari mbalimbali iliyomo katika Biblia. Tumeanza na mstari wa kwanza kabisa katika Biblia, yaani kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, unaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maana yake Mungu aliumba dunia kwanza na baadaye akamuumba mwanadamu. Kwa hiyo alianza na dunia kwanza, halafu akaumba jeshi lake. Jeshi maana yake malaika. Malaika walitangulia kuumbwa kabla yetu. Kwa hiyo kila kitu kiandaliwa, kikaumbwa, kikawekwa sawa, baadaye akawaumba malaika, akawaweka sawa, mwishoni huko akaja kumuumba mwanadamu. Kwa hiyo mstari wa kukumbuka sana huu kwamba hapo mwanzo kabisa, kabla ya kila kitu, Mungu alianza na ulimwengu, alianza na ulimwengu na baadaye na malaika wake, na kule mwishoni ndipo akamuumba mwanadamu. Hivyo basi ulimwengu huu tunaoishi ni wa kwanza katika uumbaji wa Mungu, ni wa kwanza kabisa katika uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe ni vizuri kufurahia uumbaji wa Mungu na kuutunza huu uumbaji wa Mungu. Ni vizuri sana kuufurahia huu uumbaji wa Mungu na kuutunza huu uumbaji wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki, endelea kufuatilia na utabarikiwa sana. Asante kwa sababu unafuatilia vipindi hivi, vitakujenga na kukupa kupiga hatua katika roho yako. Bwana wa mbinguni awe upande wako, akubarikie sana, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.